Mambo vipi Tanzania, karibu tena katika GospoTV uweze kupata habari mbalimbali zinazohusu mziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania. Na leo hii nakuletea waimbaji 10 wenye ushawishi mkubwa Tanzania. Na Tanzania rasmi imeanza kusikika mwanzoni kabisa mwa miaka 2000. Tangu hapo imeanza kufanya vizuri katika mziki wa Injili, lakini Tanzania ilikuwepo na waimbaji tangu mwaka 1995, na leo utajua vitu vingi sana kuhusiana na waimbaji wa mziki wa Injili ambao wanafanya vyema katika mziki huu wa Injili Tanzania. Miongoni mwa waimbaji ambao wana ushawishi mkubwa Tanzania, unapozungumzia waimbaji wenye ushawishi mkubwa Tanzania, huwezi kuliacha jina la mwanamama Rose Muhando ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwa jamii ya Kitanzania kuanzia watoto hadi watu wazima nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Rose Muhando alizaliwa mwaka 1976 katika kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, akitokea kwenye familia ya Kiislamu ambapo aliamua kuokoka na kuwa mwinjilishaji kwa njia ya muziki wa Injili. Rose Muhando ameanza kufahamika zaidi mwanzoni mwa miaka ya 2004 kupitia albamu yake ya Mteule Uwe Macho iliyokuwa na jumla ya nyimbo 9. Alianza muziki wake akiwa kama mwalimu wa kwaya ya St. Mary's katika kanisa la Anglikana Chimula huko jijini Dodoma. Januari 31, 2005, Rose Muhando aliweza kupata tuzo ya mwimbaji bora wa kike na albamu bora kutoka kwa waandaaji wa Tanzania Music Gospel Award Concert. Desemba 2005 aliweza kushiriki kwenye tamasha la Injili ili kuwezesha kupatikana kwa fedha kwa ajili ya kituo cha watoto yatima. Rose Muhando pia ndiye mwimbaji pekee wa muziki wa Injili Afrika Mashariki kusaini mkataba na kampuni kubwa duniani ya Sony Music mwaka 2011 na kutoa taarifa hiyo mbele ya vyombo vya habari Februari 9, 2011. Na hizi ni baadhi ya albamu ambazo amewahi kuzitoa ni pamoja na Mteule Uwe Macho 2004, Kitimtimu 2005, Jipange Sawasawa 2008, Nyota ya Ajabu 2010, Utamu wa Yesu 2011, Jitenge na Rutu 2017 na Usifiwe Moyo 2018. Tuzo alizowahi kuzipata Rose Muhando 2005 Tanzania Music Award akiwa kama mwimbaji bora wa kike na wimbo bora wa dini Mteule Uwe Macho. 2008 Kenya Groove Awards mwimbaji bora wa kike wa Afrika. 2009 akiwa mwimbaji pekee wa kike aliyekabidhiwa kitita cha 200,000 kutoka Tanzania Broadcasting Corporation TBC kwa wimbo wake wa Nibebe. Mwaka 2017 Rose Muhando ndiye mwimbaji pekee aliyefanikiwa kuuza kopi zaidi ya milioni 30 duniani kwa albamu yake ya Jina la Yesu ni Fimbo na Jitenge na Rutu. Huyu ndiye malkia wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika kwa ujumla wake, Bibi Rose Muhando. Katika kuendelea na ushawishi wa waimbaji hao, Christina Shusho ameweza kukamata nafasi ya pili na miongoni mwa waimbaji ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwa karne hii inayokwenda kwa kasi ya kimbunga cha Kenneth ambacho kimekuwa kikiwakusanya waimbaji wakongwe, vijana wanaofanya vyema pamoja na wale ambao wakichipukia kwenye mziki huu. Christina Shusho amejizolea umaarufu mwanzoni kabisa mwa mwaka 2005 alipotoa albamu yake ya kwanza iliyokuwa na kufahamika kama Kitu Gani. Christina Shusho huduma yake ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni kusafisha kanisa, na baadaye ndipo alipojiunga na kwaya na baadaye akaanza kuimba binafsi mwaka 2005 na kutoa albamu hiyo ya Kitu Gani. Kufikia mwaka 2007 alitoa albamu yake ya pili iliyokuwa ikifahamika kama Unikumbuke, na muda mchache baadaye mwaka huo huo aliweza kutoa tena albamu ya tatu iliyokuwa ikiitwa Nipe Macho. Albamu hizo mbili zimeweza kumpa nafasi kubwa ya kufahamika na kuzidi kujiimarisha katika huduma yake ya uimbaji na kupata nafasi kubwa ya kualikwa ndani na nje ya Tanzania. Christina Shusho ametoa albamu kadhaa na mpaka kufikia mwaka 2018 aliweza kutoa albamu nyingine iliyokuwa ikiitwa Relax ambayo aliweza kuizindua kule nchini Kenya. Mbali na uimbaji, Christina Shusho ni mama wa mume mmoja na watoto watatu, wawili wakiwa wa kike na mmoja akiwa wa kiume. Pia mwanamitindo na designer. Christina Shusho kwenye mtandao wa Instagram ana jumla ya wafuasi 451k na YouTubers subscriber wako 118k. Mbali na hapo pia Christina Shusho ameanzisha huduma yake inayofahamika kama The Dreamer Center Fellowship iliyopo Dar es Salaam, Tanzania. Tukiendelea na kufahamu waimbaji wengi ambao wana ushawishi katika mziki huu wa Injili, hapa hatuwezi kumsahau kijana Goodluck Gozbert. Huyu mwimbaji ameonekana Zaidi kupendwa na jamii ya vijana wengi na baadhi ya watu wazima, pengine utunzi wake umekuwa na ushawishi mkubwa kwa jamii hiyo ya vijana. Rasmi amesikika kwenye albamu yake ya Ipo Siku ya mwaka 2016 ambapo ilifanya vyema sokoni na kuuza kopi nyingi, licha ya kuwa aliwahi kuwa na albamu ya kwanza ambayo haikufanya vyema sokoni kama hiyo ya Ipo Siku. Na mwaka mmoja baadaye alifanikiwa kutoa albamu ya Hauwezi Kushindana ambayo bado ndio mpya kwa mwaka 2018. Goodluck Gozbert amewahi kujinyakulia tuzo kadhaa kutoka nchini Kenya ambapo kunamfanya aendelee kubaki kileleni masikioni mwa jamii ya Watanzania na Wanaafrika Mashariki. Kwa ushawishi huu unaendelea kumfanya Goodluck Gozbert kuendelea kuwa miongoni mwa waimbaji wenye ushawishi mkubwa Tanzania. Goodluck Gozbert kwenye mtandao wa Instagram ana wafuasi wasiopungua 466K na miongoni mwa waimbaji wa Tanzania wenye wafuasi wengi kuliko waimbaji wengine wa hapa nyumbani Tanzania. Huyu ndiye Goodluck Gozbert, mwimbaji wa muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania. Angel Benard. Angel Benard ni miongoni mwa waimbaji ambao wana ushawishi mkubwa kwa vijana na hata tungo zake zimekuwa zikidumu kwa muda mrefu tofauti na waimbaji wa rika yake wanaofanya muziki huo. Angel Benard kabla ya kufahamika zaidi alikuwa kwenye kundi moja la Glorious Celebration ambalo baadaye na kuamua kurudi tena kufanya muziki wa peke yake kama awali, ambapo alianza na wimbo wake wa Nikumbushe Wema Wako. Angel Benard amejichukulia tuzo mbalimbali kutoka nchini Kenya kama mwimbaji bora wa kike Afrika Mashariki na nyingine kadhaa. Lakini Angel Benard ni mama wa watoto wanne na mke wa mume mmoja aitwaye Godlove Sakafu. Lakini kwa nafasi ya tano inaweza kukamatwa na mwanamama Bahati Bukuku ambaye ameweza kufahamika mwishoni kabisa mwa mwaka 2004 na ule wimbo wake ambao ulifahamika kama Ajali ya Dodoma. Bahati Bukuku albamu yake ya kwanza iliitwa Mapito na baadaye Nani Aitikisai Dunia na nyingine nyingi ikiwemo Dunia Haina Huruma. Mwanamuziki huyu amekuwa si wa kutoa nyimbo mara kwa mara, lakini ukimya wake haujawafanya mashabiki zake kumsahau, na kila anapotoa wimbo amekuwa akionekana kama wa tofauti na waimbaji wengine kutokana pengine na upekee wa sauti yake. Bukuku amefanya huduma nyingi Tanzania kwa ukubwa wake na nje ya Tanzania kama Kongo, Kenya na kwingineko. Bahati Bukuku bado ameendelea kuonekana kuwa na ushawishi miongoni mwa jamii ya Watanzania hasa wanaofanya muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia katika nafasi hizi za kujua waimbaji 10 wenye ushawishi mkubwa wa Tanzania, hapa tunakutana na mchungaji kwa sasa Boniface Mwaitege. Boniface Mwaitege amesikika mapema mwa miaka ya 2008 akija na albamu yake ya Utanitambuaje Kama Nimeokoka, ambapo aliweza kuuteka ulimwengu wa muziki wa Injili ambao awali alikuwa kama dansa ama mcheza show wa mwimbaji ambaye kwa sasa ni mchungaji Ephraim Mwansasu. Mwaitege tangu aanze kuimba hajawahi kushuka, licha ya kwamba kwa sasa amekuwa kimya kutokana na majukumu yake ya uchungaji. Boniface Mwaitege ana jumla ya albamu 6 sokoni mpaka sasa, ambapo pia albamu yake ya Mama ni Mama ambayo pia iliweza kumpa na mashabiki wengi na wimbo huu kupata nafasi kubwa ikiwemo kwenye maharusi mbalimbali. Bony Mwaitege mpaka sasa bado ana nafasi kubwa kwa jamii ya Kitanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Katika orodha hiyo ya kufahamu waimbaji 10 wenye ushawishi mkubwa wa Tanzania, hapa tumeweza kumpata mwanadada Martha Mwaipaja. Huyu ni mwimbaji ambaye hajaanza muda mrefu sana, ila alianza kusikika mwanzoni mwa mwaka wa 2009 ambapo alifahamika kupitia wimbo wake wa Usikate Tamaa. Kabla ya kuimba, Martha Mwaipaja alikuwa akifanya kazi za ndani ama house girl, na kufikia mwaka 2012 alifanikiwa kufunga ndoa na aliyekuwa mumewe mchungaji John Saidi. Martha Mwaipaja anakadiriwa kuwa na albamu zisizopungua 5 sokoni ambazo zinafanya vizuri mpaka sasa. Amepata neema ya kualikwa ndani na nje ya Tanzania na kufanya nyimbo za kushirikiana na waimbaji wa Tanzania na nje ya Tanzania pia, na kufikia mwaka 2018 aliweza kutalikiana na aliyekuwa mume wake mchungaji John Saidi. Huyu ni Martha Mwaipaja ambaye bado amekuwa na ushawishi mkubwa kwa watu wanaoendelea kumsikiliza mpaka sasa na wimbo wake mpya unaoitwa Sipigani Mwenyewe. Namba 8 ikiwa imekamatwa naye Christopher Steven Mwahangila maarufu kama Christopher Mwahangila, alianza kuimba rasmi binafsi mwaka 2005 akiwa jijini Mbeya na baadaye aliweza kuhamia Dar es Salaam kikazi, na kufikia mwaka 2007 aliweza kuingia studio na kufanya albamu yake ya kwanza iliyoitwa Yesu Tawala ikiwa na jumla ya nyimbo 8. Mwaka 2013 aliingia tena studio na kufanya albamu ya pili iliyokuwa ikiitwa Nalindwa na Nguvu za Mungu, na mwaka 2014 alifanya albamu ya tatu iliyoitwa Mungu ni Mungu iliyodumu sokoni kwa muda wa miaka 3 bila kushuka na kutoa albamu nyingine tofauti na miaka ya nyuma Na hii ndiyo albamu pekee iliyomfanya Christopher Mwahangila kufahamika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na bado anafanya vyema mpaka sasa. Mwaka 2017 alitoa albamu ya 4 iliyokwenda kwa jina la Mungu Hawezi Kukusahau, na ndani ya hiyo albamu kuna wimbo maarufu zaidi wa Yesu Yuko Hapa. Watu wengi wanaofahamu zaidi na kupewa airtime ya kutosha kwenye media mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Amefanikiwa pia kwa kiasi kikubwa kufanya huduma yake nje ya Tanzania mara kadhaa, ikiwemo nchini Kenya, Congo DRC, Rwanda, Burundi na Ethiopia. Huyu ndiye Christopher Mwahangila. Nafasi ya 9, Jenifer Mgendi. Ni vigumu kuyazungumzia mafanikio ya muziki wa Injili hapa Tanzania bila kulitaja jina la Jenifer Mgendi. Jenifer Mgendi alizaliwa Mei 2 mwaka 1972 katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, na kitu kinachomfanya Mgendi kuendelea kubaki kwenye soko la muziki wa Injili, amekuwa na kipaji cha tofauti ikiwemo cha uandishi wa hadithi ambazo zimekuwa zikiwekwa kwa mfumo wa filamu na kuuzwa sokoni. Jenifer Mgendi alianza kuimba rasmi mwaka 1995 na ana jumla ya albamu 10 mpaka sasa. Mwaka 1995 alitoa albamu ya Nini, Ukarimu Wake 2002, Nikiona Fahari 2001, Yesu Nakupenda 2002, Mchimba Mashimo 2005, Kiu ya Nafsi 2009, Hongera Yesu 2013, Wema ni Akiba 2015, Nyuma ya Mlima 2017 na Mungu ni Mkubwa 2019. Pia Jenifer Mgendi hajawahi kushiriki kwenye tuzo zozote za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mbali na uimbaji, Mgendi kwa taaluma ni mwalimu na shule alizowahi kuzifundisha ni pamoja na sekondari ya Handeni, Tambaza, sekondari ya Benjamin William Mkapa na chuo kikuu cha afya cha Muhimbili. Na pia baadhi ya filamu ambazo amewahi kuzitoa ni pamoja na Wema ni Akiba, Pigo la Faraja, Joto la Roho, Teke la Mama. Na mwanzoni mwa mwaka 2018 aliweza kuteuliwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison George Mwakyembe. Nafasi ya 10 imedondoka kwake Ambwene Mwasongwe. Ameanza kusikika mwanzoni mwa mwaka 2006 na albamu yake ya Majaribu ni Mtaji, ambayo ilimfanya akasikika kwa ukubwa mkubwa, na baadaye alikaa kimya kwa muda msiofahamika na akarudi kwa kasi na albamu ya Misuli ya Imani, na ndipo akawa anaachia albamu ambazo mpaka sasa sokoni zinakadiriwa kuwa 6, na zile ambazo aliweza kushirikiana na mwimbaji mwenzake Bahati Bukuku. Ambwene Mwasongwe alifunga ndoa mwaka 2017. Mwasongwe bado anaendelea kusikika masikioni mwa Watanzania licha ya kuwa ni mwimbaji ambaye alianza zamani, anaonekana bado anahitajika katika soko la sasa. Huyu ndiye Ambwene Mwasongwe. Mimi ni Johnson Jackson, balozi wa vijana Tanzania, kukuletea habari hizi. Usisahau kutoa maoni yako kwa kucomment, kulike pamoja na kushare ili wengi waweze kufahamu kuhusu waimbaji 10 wenye ushawishi hapa nyumbani Tanzania. Usisahau kusubscribe account ya Gospel TV ili uweze kupata habari nyingi mpya, na bila kusahau kubonyeza kale kengele ili uwe wa kwanza kupokea habari kutoka Gospel TV.